Msichukue maneno yale mkasema kuwa Ahlus-Sunna wao wajiona wao peke yao ndio wako sawa, watu wengine wote kwenye baadhi. Hebu nikuulize swali, na wewe unaizungumza hivyo, wewe wajionaje wewe? Si wewe pia wasema kama ambaye wale wako kwenye batil na wewe uko kwenye haki? Ama wewe hujijui wewe? Hivi kikweli kuna mtu anayelingania kisha jione yuko kwenye batil? Wacha wewe. Firaun ruknun min arkani jahannam hadha ar-rajul, yule katika nguzo za motoni, watu wa motoni. Yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Na awaambia watu wake nini? Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun. Idha qila inna al-ghuraba nataqa bil-haqqi fa aina al-haqqu fi wajhi al-ghurabi. Sema kunguru anzungumza haki, iko wapi ile haki katika sura ya kunguru? Kunguru. Firauni pia bwana asema wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Sasa hili taghia liko katika batil na anajiona liko kwenye haki na uongofu, alafu wewe waambia wenzako tu nyinyi mwajiona mko nyinyi tu kwenye haki. Vipi wewe? Wewe wasimamia lipi kwani wewe? Kweli walingania watu kisha hujui kama walingania katika haki wewe? Basi usiwe mlinganizi. Haiwezekani kwa wewe walingania kisha huna uhakika na unacholingania. Msipige watu vita vya kifikra, ugaidi wa kifikra wacheni. Mnawatatiza vijana wengine ambao maskini hawajielewi, waona kweli bwana, sisi tuona tu manhaji yetu ndio iko sawa nini? Iko sawa, haina makosa yote manhaji. Lakini daia ama salafi aweza kukosea, kwani nani binadamu tu? Binadamu aweza kusema neno akakosea. Lakini huu mfumo huu haukosei, sababu aliyekuja nao nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.